Vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Captain Josiah Mwakibuja. Karibu tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Nimekutana na mdau hapa, ataenda kutueleza yeye anafahamu nini kuhusiana na neno baharia. Unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Tumba Saidi TumbA. Nipo katika kampuni ya Danaos Shipping Company. Ni mtu ambaye anashughulikia mafunzo ya shughuli hizi za ubaharia kwenye chuo chetu pale Zanzibar.
Ukisikia neno baharia au mtu akisikia neno baharia atambue nini?
Okay. Baharia ni mtu ambaye anafanya kazi za kujishughulisha na kazi kwenye maji au maziwa, sababu kuna bahari na kuna maziwa. Vile vile kwenye maziwa watu wanafanya kazi zile za uvuvi kwenye maziwa, na watu wanafanya kazi za uvuvi kwenye bahari, na kazi zile za mambo haya ya meli na vyombo vinavyosafiri kwa bahari. Kwa hiyo baharia ni mtu mwana maji tunasema, ambaye anafanya kazi na shughuli zake zote kwenye maji. Kwa hiyo wale wote tunahesabu mabaharia. Unaweza ukawa mvuvi lakini ni baharia, unaweza ukawa unafanya kazi kwenye chombo ni baharia. Unajua watu wengi taaluma wanaichukulia kwamba baharia ni mtu anayefanya kazi kwenye meli tu au kwenye vyombo vile, lakini hata kama wavuvi na wao ni mabaharia vile vile, kwa sababu wanafanya shughuli zao kutokana na bahari au maziwa. Kwa hiyo huyo ndio baharia.
Kuna dhana ipo kwa watu mbalimbali au kwa wazazi au kwa watu tu wa mtaani kwamba wanachukulia neno baharia kama yani ni kama neno la kihuni. Watu kama hao unawaambia nini?
Baharia sio neno la kihuni au ni jambo la kihuni, kwa sababu baharia ni kazi kama kazi nyingine, na baharia vile vile inatakiwa uwe na taaluma kama walivyokuwa mapilot, madaktari. Kwa hiyo na mabaharia vile vile sisi tunatakiwa kusoma, kuwa na taaluma kwenye kazi zetu, kwa sababu kwanza tunasafiri sehemu mbalimbali, na katika kusafiri kwetu tunasafiri na vyombo. Kwa hiyo tunapokuwa tunasafiri na vyombo, vile vyombo vinataka huduma ndani yake ili uwe salama, ujali swala la usalama baharini, uwe safety. Kuna mambo mengine haya maharamia kuweza kutekwa baharini na kadhalika. Kwa hiyo yale yote inatakiwa wewe uwe na taaluma nayo. Kwa hiyo sio kazi ya kihuni, ni kazi kama kazi nyingine ambazo zinatakia elimu ili uweze kuzifanya. Baharia sio neno la kihuni, lakini unajua ndo vijana wamelichukulia kama ndo ile msela baharia, wanaona ni vitu vya kawaida, kwa sababu unajua mabaharia zamani wengi walikuwa ndo wakirudi mtu anakuambia yule msela, wametia kama vitambaa vile madereki wanasema na nini. Sasa yale inachukuliwa kama ni mambo ya kihunihuni, lakini kwa kweli ubaharia ni kitu ambacho ni taaluma kama taaluma nyingine na ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu ni kazi inayohitaji elimu, unaweza kufanya vitu, kwa sababu hata sasa hivi unaona jinsi ubaharia ulivyokuwa mkubwa, wanashajihishwa hata wanawake sasa hivi waweze kufanya kazi kwenye vyombo vya bahari, kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Sasa zamani walikuwa wanachukuliwa wanaume tu ndio wanaofanya kazi kwenye bahari, lakini sasa hivi mpaka hata wanawake wanafanya. Kwa hiyo ina maana sio uhuni kwa wanaume na wanawake wote, ni kazi kama taaluma nyingine zozote za kazi nyingine.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante.